Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Kiuhakika narudia maneno aliyotangulia kusema kaka yangu Sheikh Muhammad kwamba umri ni kitu tofauti na haki ni kitu tofauti. Na katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa khiari nalo ni kujichagulia nasaba. Kama Mwenyezi Mungu amekupa changamoto za kufanya kazi za watu waliofanya kazi kubwa, basi unatakiwa ujipinde na uombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfiq, akuwafikie kuendeleza yale ambayo wazee walikuwa wanafanya. Sheikh Muhammad amemkumbusha babu yangu Al-Habib Said Ali Badawi alaka yake na babu yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuvaa vile viatu na kuendeleza yale walioyafanya wao, kwani heshima tunaopewa ni kutokana na walioyafanya wao. Na kwa husni dhanni zenu, kwa dhana njema zenu, Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze angalau kufaidisha kwa kichache ambacho mnakiona mnaweza kufaidika nacho. Mwanzo tunashukuru kwa ukarimu wa nyoyo zenu, ukarimu ambao ni mkubwa, na tumeambiwa kwamba wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kutoshukuru neema ya Mwenyezi Mungu sio jambo jema. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun wa tarkuhu kufrun. Wazee wetu, walezi wetu, Sheikh Athman, Sheikh Abdul Latif na wazee wote mulioko hapa, tunawashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, awape himma na muweze kutuongoza sisi mwanzo, watoto wenu, vijana wenu na wanafunzi na walimu wote kwenye kujisogeza hili jambo. Katika faida za maulidi ni haya ambayo tunayaona hapa. Moja katika faida zake na kutukutanisha kwake ni kuweza kukumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya dua makhsus kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mabalaa, atuhifadhi na atufanyie wepesi katika kila jambo letu, ikiwemo ni kuwaponya wagonjwa wetu na kuondosha uzito ambao tunakabiliana nao na changamoto za kila siku. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusijisahau, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tadarruan, kwa kunyenyekea, wa khufyatan, Na kwa kuogopa, hiyo sio kuficha, ni kuogopa kuwa na amal ya kujibiwa na hofu ya kutojibiwa dua zetu. Innahu la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi wale ambao wanapitiliza mipaka. Kumwomba Mwenyezi Mungu kana kwamba umelazimishwa, au kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maneno lakini moyo haujibizani na dua ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu. Umuombe Mwenyezi Mungu kwa moyo ambao una imani, moyo ambao unamuomba kwa hofu na tamaa ya kujibiwa dua zako. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Hii ndiyo nguzo kubwa ya kujibiwa dua zetu. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Musiharibu, musifanye ufisadi katika ardhi, musifanye mambo mabaya, musimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfuate awamiri zake. Unasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe unamuasi, dua yako itajibiwa vipi? Una vidonda vya tumbo, unatumia dawa, lakini pilipili na limau na ndimu na kila kinachodhuru vidonda vya tumbo unavitumia, unategemea kupona vipi? Kwa hiyo tiba ni bora, kinga ni bora kuliko tiba. Mwanzo tuache wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, tuache kufanya mabaya, tusilete ufisadi katika ardhi, tusishangilie ubaya, tujaribu kutoka na kuacha kila ambalo alilotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukimuomba aweze kuzijibu dua zetu. Wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na wale almuhsinin, wenye kutenda mema. Ihsani ni ipi? Tumesoma sisi ihsani ni ipi? An ta'budallaha kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Hiyo ndio ihsan. Kitaka ile rahma ya Mwenyezi Mungu iwe karibu na wewe, umwabudu kama anakuona popote, fi sarrai wal dharra, ukiwa mbele ya watu, ukiwa peke yako, ukiwa katika mazingira yoyote, ujue upo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuona unayoyatenda. Huyu ndo muhsin. Rahma Mwenyezi Mungu anatuambia Mwenyezi Mungu iko karibu na nani? Muhsin, anayefanya ibada zake, anayefanya mambo yake akitegemea kwamba alipo Mwenyezi Mungu anamuona. Kama wewe humuoni, basi yeye anakuona. Yeye ndo alimun bidhati sudur, ya'lamu ma tukhfi sudur. Kwa hiyo dua ni amri, na Mwenyezi Mungu anafurahi kumuona mja wake anamuomba, kutosahau kwamba yeye ameumbwa na anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lake hii na anayoyataka, basi anatanguliza na dua. Ad-du'a mukhul ibada, hata ibada bongo lake ibada ni dua.
Kama utaitekeleza dua inavyotakiwa, basi utaacha maasi yote. Sio kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajakujibu dua zako, uanze kulaumu, sema Mwenyezi Mungu hajanijibu dua zangu. Wewe ni nani mpaka umlazimishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujibu dua zako? Sote ni muftakirin ila rahmati. Jiulize umefanya lipi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusikilize dua zako. Tukitaka mafanikio na tukitaka kuonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikilizwa, basi mwanzo tutekeleze anayotuambia. Ametuambia tumuombe, lakini katika kumuomba anasema rahma yake iko karibu na wale muhsinin. Je, sisi ni muhsinin? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni muhsinin na atujalie inshallah dua zetu azikubali pamoja na udhaifu wetu, pamoja na shida tulionazo. Ya Rabbi, tunakuomba kwa haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliokusanyika kwa ajili yake. Sisi hatuna ndimi, lakini sisi tuna wasila. Tuna wasila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba mwanzo zitengeneze nyoyo zetu, utupe matalibi yetu na ujibu dua zetu zilizokuwa na kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.